Haya ni mambo sita ambayo mzazi yeyote hatakiwi kumfanyia mwanaye. Iwe umemzaa, iwe ni wa kumlea, lakini mzazi hautakiwi kufanya mambo haya sita, kwa sababu kwenye maisha mzazi ana asilimia 90 za kuchangia maisha ambayo mtoto anatakiwa kuja kuishi. Kwa anapokuwa kijana, anapofika kwenye uzee, asilimia kubwa msingi huo unajengwa na mzazi aliyemlea. Kitabu cha Mithali sura ile ya 22 mstari wa 6, Biblia inasema,
Mlee mtoto katika njia impasayo,
mlee mtoto katika njia impasayo.
naye hataiacha
Biblia inasema naye hataiacha hata kipindi atakapokuwa mzee.
hata atakapokuwa mzee.
Kwa hiyo mzazi ana uwezo wa kujenga msingi wa mtoto, namna gani mtoto aishi, namna gani mtoto awe.
Mm.
Jambo la kwanza ambalo mzazi hatakiwi kumfanyia mwanaye ni kumfundisha mtoto tabia mbaya kwa matendo yako mwenyewe. Unajua wazazi wengi ndio wanaofundisha watoto tabia mbaya na hawajui kama wanafundisha tabia mbaya.
Mm.
Kwa mfano tuchukue baba unavuta sigara mbele ya mtoto. Usiamini kabisa kwamba mtoto wake akija kuwa mkubwa atakuja kuwa tofauti na wewe. Mtoto yule anapokuwa alimuona baba akivuta sigara, kwa hiyo ni rahisi sana yeye aanze kuvuta bangi.
Mm.
Unamwona mama ana mwanamume wa kwanza, mwanamume wa pili, leo anatambulishwa huyu mjomba wako, kesho anatambulishwa huyu baba mdogo, huyu baba mkubwa. Mtoto yule kuna uwezekano mkubwa sana baadaye akaja kuwa anajiuza kabisa.
Mm.
Unapokuwa baba unavuta sigara, vutia sigara zako huko mbali na nyumbani. Haujazuiliwa, ni maisha yako umechagua. Kwa sababu Mungu ametupa chaguo, ni njia mtu anaweza kuchagua. Kwa hiyo vutia sigara zako nje na nyumbani. Huko na kina baba wadogo, akina nani, malizana nao huko, watoto wasione.
Mm.
Na ni kweli kabisa, unaweza ukawa unakunywa pombe. Let's say unanunua Safari Lager ama nini unakunywa. Na kusudi la kunywa pombe manake unataka upate hisia za kulewa, kileo kikae ndani yako. Mimi nakuhakikishia mtoto wako ni rahisi sana kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, kwa sababu toka anakuwa anamuona baba anatafuta namna ya kulewa. Kwa kile ambacho unamtengenezea msingi mwanao anakiona kinaongezeka maradufu zaidi ya kile ulichofanya. Matendo ya mzazi yanachangia asilimia 90 ya mtoto namna anavyotakiwa kuja kuishi.
Mm.
Jambo la pili ambalo usimfanyie mwanao ni kumpatia chakula kwenye mazingira duni. Hawa watoto ambao tunazaa wanakulia ule ufahamu wa mazingira wanayoishi. Leo hii nimeona kwenye nyumba nyingi sana unakuta mama anapika chakula kizuri kweli na anampatia mwanae chakula kizuri, ila kwenye kabati yake ameweka kuna vyombo vya udongo, kuna vyombo vizuri ameviweka, ni special kwa ajili ya wageni, ni special kwa ajili ya mtu fulani, lakini mtoto wake anamwekea kwenye bakuli limechoka, limechakaa. Sasa kwa kadri unavyompa mtoto kwenye bakuli limechakaa, yule mtoto anaanza kukulia yale mazingira, maisha yake anakuwa anahisi ni mtu ambaye wa hali ya kawaida sana.
Mm.
Lakini ukimpatia mtoto chakula kwenye chombo kizuri, sahani nzuri, ile ambayo uliweka kwa ajili ya watu wa heshima, wageni uliowaandalia, umpatie mtoto wako, maana yake unamtabilia mtoto. Maana chakula huwa ni jambo la kiroho.
Mm.
Chakula kina uwezo wa kuachilia baraka kwenye maisha ya mtu. Chakula ni jambo la kiroho. Ndio maana wachawi wanaweza kukaa kikao wakaamua leo tumle nani nyama, wanakula nyama ya mtu. Ni jambo la kiroho. Na wakila ile nyama ya mtu kuna nguvu inaingia ndani yao, kuna maisha ya maagano yanajijenga ndani yao. Sasa ukiwa mzazi, usizoee kumwekea mtoto wako kama unampatia mbwa. Mpatie mtoto wako sahani nzuri ya chakula. Ni kweli umepika mapishi mazuri, ila mwekee pia mtoto wako chakula kwenye sahani nzuri. Maana yake unamtabilia, ataketi na wakuu, atakula na wakuu, ataishi na wakuu, atakuwa mheshimiwa. Ndivyo inavyokuwa. Lakini wazazi wa leo wanawapatia watoto chakula kana kwamba tu ili mradi watoto wale wavimbiwe, siku ziende. Jambo la tatu, usimpige mtoto wako kana kwamba unapiga mwizi. Unajua Biblia haijazuia kumpiga mtoto na imesema tusiwanyime watoto mapigo. Ni kweli, ni wakwetu tumewazaa, lakini mapigo yana kiasi chake. Ndio maana mtoto anaweza kuwa ni wa kwako, umemzaa mwenyewe, lakini ukimpiga akifa utaijua serikali ni nini, kwa sababu mtoto ana kiasi cha kupiga.
Mm.
Ukiwa kama mama una hasira, kuna namna ukimpiga mtoto wako unajua kwamba namshikisha adabu ili kesho abadilike awe na tabia njema, kumbe unamtengenezea roho ya usugu. Ndio maana leo hii tuna vibaka wengi, tuna watu ambao hawaogopi polisi, Hawaogopi chochote, kwa sababu toka kukua kwake alikuwa akipigwa. Kwa maumivu gani ambayo kwake atayaona mapya? Yote ameshapigwa. Mama alishampiga na mwiko, mama alishampiga na mtwangio, mama alishampiga kwa kutumia sahani, yani vyote alishapigwa. Unapopiga mtoto wako usimpige kwa hasira. Vile unavyompiga na kumwadhibu, hivyo vitu vinajijenga, vinakuwa ni matokeo ya usugu kwenye maisha yake yanayokuja baadaye. Sikuzuii umpige mwanao, hilo sijakataa. Mpige mwanao ila kwa kiasi, mpige akiwa analijua kosa lake pia. Kwa kumpiga tu ovyo ovyo, huku unatukana, huku unaongea hivi, hiyo umsaidii mtoto, unamharibu mtoto. Kwa sababu atakapokuwa, cha kwanza ataamini mzazi wangu alikuwa anipendi. Kuna makovu ukimpiga, kunampiga mtoto mpaka unamng'ata, zile alama haziondoki. Kwa kadri anavyozidi kukua, akiangalia alama ulizomweka, usiamini kwamba atakusamehe, usiamini kwamba atakupenda. Umemweka alama ya usoni, amefika umri anataka apendwe, achumbiwe, aoe, alafu umemweka alama. Akikumbushwa na mpenzi wake, akijiangalia kwenye kioo, anaona vile ulivyokuwa mbaya kwenye maisha yako. Kwa hiyo usimpige mtoto ukiwa na hasira sana, hilo ni jambo baya. Subiria mtoto umwadhibu katika utaratibu ambao unaona huu ni sahihi na ni utaratibu wa kimungu. Jambo la nne, hakikisha haumtamkii mtoto wako laana na kumtamkia maneno ya kijinga. Kuna muda mwingine ni kweli amekukosea, amekuuzi, ila usianze kumtukana mtoto. Usimuite mbwa, usimuite kituko, kikaragosi, usimuite nyani. Usimtamkie mtoto kwamba umetoka kwenye tumbo langu, nimekunyonyesha kwenye ziwa langu, kama sio mimi mama yako, kama si mimi baba yako. Yale maneno unayotamka ya laana, ndio hayo laana itaendelea kumpata mtoto wako na kumshikilia mtoto wako. Kwa hiyo jizuie sana kumtamkia mtoto maneno ya laana. Nimesema namba 4, jizuie kutamka laana na maneno mabaya kwa mtoto wako. Majina yale ya kutamka tu bila utaratibu, hakikisha unamtamkia mtoto wako. Muite tajiri, muite bosi, muite mheshimiwa. Ukimtamkia yale maneno huwa yanatangulia mbele, alafu yanamsubiria mtoto afikie ule umri yaanze kutembea pamoja na yeye. Kwa watoto wengi sana leo hii wako na tabia za uhuni kwa sababu walishaitwa na wazazi wao kuwa ni mbwa. Hakikisha haumtamkii mtoto wako laana na haumtamkii mabaya mabaya majina. Mtoto wako anatakiwa atamkiwe. Unamfananisha mtoto wako, unamwambia una chogo zuri kama la Rais Mkapa. Unamwambia una akili wewe, una misimamo kama Magufuli. Una mtoto ni mrembo, mwambie unafanana sana na Mama Samia. Yaani vile unavyomtamkia mtoto wako, anaweza kaenda kucheza na watoto wenzi, anawaambia mimi ujue mama ananiambia mimi Mama Samia. Kwa hiyo unakuta hata kwenye michezo ya mtoto wako anajikuta yeye ndo Mama Samia. Ndivyo inavyokuwa. Kitamka laana na mabaya kwa mwanao, ndio maisha atakayoishi. Soma kwenye Biblia, yako majina ambayo watu waliitwa kina Yabesi, ndivyo maisha waliishi. Wako watu waliitwa kina Pelesi, ndivyo walivyoishi. Jina la mtu unalomtamkia ndivyo linaweza likaleta matokeo kwenye maisha yake pia. Namba 5, usimfananishe mtoto wako na watoto wengine. Ni kweli jirani ana mtoto, ndugu yako ana mtoto, na unajua kabisa anaweza kuwa na akili kuliko wa kwako, ni mnyenyekevu kuliko wa kwako, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, mtoto wako ni wa kwako, hawezi fananisha na mwingine. Kuna watoto wengine unaweza ukaona leo hawafai, ila wale watoto wanafaa kesho. Kwa hiyo unapomlinganisha mtoto wa kwako na mwingine, kila muda ukikaa unamwambia wewe hauna akili, wewe darasani wa mwisho, angalia mtoto wa mwingine. Zungumza naye, mwambie mtoto wangu nilikuzaa, wewe ni wa pekee sana kwangu, na natumaini kupitia wewe, wewe ndio utakuja kuwa mkombozi wangu. Kwa hiyo yule mtoto anaanza kujua kwamba mimi ni wa pekee, ila unapomlinganisha maana yake anaanza kuona kumbe wale kule wanaotamkwa na mama yangu na mzazi wangu ndio wa thamani kuliko mimi. Kwa hiyo mtoto anaanza kupoteza ile nguvu ya kujitambua na kujijua yeye ni nani. Jambo la sita ambalo mzazi hutakiwi kumfanyia mtoto wako kabisa, never, usifanye, ni kumzuia mtoto kwenye ibada. Mtoto anatakiwa aende ibadani, na anapoenda ibadani, hata kama wewe uendi, hakikisha unampatia sadaka. Na unapompa sadaka mtoto wako usimpe kasadaka. Unajua kuna wazazi wanawapa watoto shilingi 100, wanampa mtoto 200. Zile hela za coins ndizo ambazo unampa mtoto wako. Nikuhakikishie hautengenezi moyo wa utoaji kwa mtoto. Mtoto akishindwa kumtolea Mungu akiwa mdogo, atakuja kubarikiwa, atapata fedha, Atainuliwa na Mungu, hatokumbuka kukusaidia mzazi, kwa sababu Mungu huwa ni wa kwanza, na anasema hakuna Mungu zaidi ya mimi. Kwa Mungu anajitambulisha kuwa yeye ni Mungu. Lakini pia Mungu yule yule alitupatia nafasi wanadamu kuwa ni miungu. Kwa hiyo mzazi anaweza kuwa ni Mungu, yamkini ni mama, anaweza simama kwenye hiyo nafasi. Japokuwa hapa sichukui nafasi ya Mungu. Lakini ukishindwa kumlea mtoto amheshimu sasa ambaye ni Mungu mwenyewe, muumba mbingu na nchi, maana yake akija kubarikiwa mtoto huyu, hata akikuletea fedha sana, hatoleta kukidhi mahitaji yako, kwa sababu ulishamzoea kutoa vidogo vidogo. Kwa atakuletea kama ni pesa, atakupa shilingi 5,000 akati alitakiwa na ana uwezo wa kukupa 100,000, kwa sababu ulishindwa kumwekea misingi. Mtoto anapotakiwa kwenda ibadani, Sunday school, mruhusu aende. Usimzuie mtoto kwenye ibada. Najua hapa kuna baba anaweza kuwa ananisikia ni Muislamu, unaweza kuwa ni Mkristo, lakini hakikisha mtoto wako mjengee misingi ya ibada, na kwenye ibada mfundishe kumtolea Mungu sadaka. Kiwango cha kutoa sadaka cha mtoto ndio moyo unaomtengenezea kuwa mtoaji baadaye. Anaweza kusaidia yatima, anaweza kusaidia ndugu zake, anaweza kusaidia hata wazazi wake, kwa sababu ya kiwango ambacho anaweza kumtolea Mungu. Sasa wazazi wengi wanawapa watoto vishilingi shilingi, ndio maana hata maisha yao wanayatabilia kuwa magumu sana. Mshangaze mtoto kwamba amezoea kununua pipi za mia mia, ila mpatie shilingi 10,000, mwambie hii hapa, nenda katoe sadaka. Mtoto anajua kusoma, kwa hiyo anajua 10,000, atashangaa kwa nini ampelekea Mungu shilingi 10,000. Siku akija kuwa mkubwa atapata majibu, kwa nini mama alinipa shilingi 10,000 nimpelekee Mungu? Kwa hapo ndipo upendo utaanza kuonekana na matendo ya kutoa yataanza kutokea. Labda nikupatie tena nyongeza katika hilo. Unajua mzazi ukiwa umepewa na Mungu watoto wawili, watatu, wanne, watano, ogopa sana kuweka upendeleo kwa mtoto mmoja. Kwa hiyo anaonekana mmoja ndio unampendelea. Hiyo ni kitu kibaya sana, kwa sababu unatengeneza tabaka ambalo kesho na kesho kutwa wanaweza wakachukiana wakija kuwa watu wazima. Kwa sababu huyu atajua huyu ni wa baba, huyu ni wa mama. Lakini wafanye watoto wote wawe sawa. Kama unawekea finyango za nyama, hakikisha wawekee finyango mbili mbili wote. Sio mwingine anakula mifupa na kichwa, mwingine unampatia steki. Hiyo ilimkosti mtu mmoja anaitwa Yusufu. Ni kweli Yusufu ni mtu wa ndoto, alitimiza ndoto, ni kweli ni mtu mwema. Lakini angalia ndugu zake walichosababishwa wakamtupe kule, waungane pamoja wamuuze, ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu Yusufu alikuwa anapendwa sana na baba yake. Biblia inasema hivyo. Kwa hata kanzu aliyoshonewa ilikuwa ya rangi nyingi tofauti na kanzu aliyoshonewa ndugu zake. Pale wakaanza kuelewa, huyu bwana tukimwacha atakuja kuchukua nafasi yetu na sisi tunaonekana sio watoto. Wakaamua kumuuza. Kwa hiyo unapokuwa na upendeleo kwa watoto wako uliozaa mwenyewe, kwa watoto unaolea wa familia moja, jua unachokitengeneza ni chuki wakija kuwa watu wazima. Mungu akusaidie kushika maarifa haya ili siku moja watoto wako waje kuwa faida na matunda izunguke meza yako.